Karibu mtazamaji. Mahakama imesitisha utekelezaji wa mfumo wa ufadhili wa elimu ya juu hadi kesi iliyowasilishwa isikizwe na kuamuliwa. Kwenye kesi iliyowasilishwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu KHRC, shirika la elimu bora, vyama vya wanafunzi na mwananchi mmoja aitwaye Boaz Waruku, walalamishi wanadai kuwa mpango huo wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu na vyuo anuwai unaobagua na kuwafungia nje maelfu ya wanafunzi. Jaji Chacha Mwita anasema kuwa kesi hiyo imechelewa kuanza kwa sababu washtakiwa ambao ni mwanasheria mkuu, waziri wa elimu na idara ya utetezi wa wanafunzi vyuoni hawakuwa wamewasilisha majibu yao. Kesi hiyo iliwasilishwa Oktoba mwaka jana na imeahirishwa mara tatu sasa. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 16 mwezi Disemba mwaka huu.